Sasa mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 8 mwezi wa 6 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe likipamba na habari kubwa inasema sakata KKKT latua kwa PM. Na habari nyingine nasema mishahara watumishi kupanda kimya kimya. Na habari nyingine nasema IPP sasa kupanda miti milioni 100. Katika upande wa michezo ni Simba Gor Mahia fainali, habari kamili katika ukurasa wa 32. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yanawa mikono Seti na mkewe kukutana. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu napambwa na habari kubwa inayosema waraka wa maaskofu moto. Naibu spika amzuia Majaliwa asijibu swali la waraka, asema mambo ya dini hayaingii bungeni. Habari nyingine nasema maisha ya kigogo IPTL hatarini, habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema serikali kuongeza mishahara kimya kimya, habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 6 2018. Habari nyingine nasema kafu ya Maalim yaunga mkono uchunguzi wa CAG. BOT yajitetea kutumia bilioni 12 bima ya afya. Na katika upande wa michezo, Simba mguu mmoja kwa Malkia Elizabeth. Na habari gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mishahara watumishi kuongezwa kimya kimya, lengo ni kuzuia mfumuko wa bei. Na Tanzania mwenyeji mkutano wa jinsia Afrika. Ndege iliyopotea yapatikana, habari kamili katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine nasema asasi zitekeleze majukumu kama zilivyosajiliwa, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema kanda ya Ziwa wahamasishwa kuchangia damu, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na kimataifa, Nkurunziza asema sigombei tena urais, habari kamili katika ukurasa wa 9. Na katika upande wa michezo, Simba Gor Mahia kukutana fainali katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema nyaraka za maaskofu kaa la moto kila kona. Waziri mkuu azuiwa kuzungumzia, Katoliki kukutana, wabunge wafunguka, habari kamili katika ukurasa wa 4. Simulizi ya kuhuzunisha aliyejifungua akiwa polisi, habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, utaweza kujua kwa ndani zaidi. Serikali kuirudishia ruzuku CCBRT, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Golden State Warriors kukaribia ubingwa, habari kamili katika ukurasa wa 23. Hii katika upande wa michezo. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyongeza mishahara kutolewa kimya kimya, habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Ijumaa. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa nasema waraka wa KKKT waibua mapya bungeni, naibu spika akataa swali la Mbatia kwa waziri mkuu lisijibiwe. Kambi rasmi ya upinzani yalitaka kanisa lisijibu barua ya serikali. Na habari nyingine katika gazeti nasema madaktari wasema puto la Habi Ndaseti limeisha muda wake. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtawa afichua siri mpya ya Maria na Consolata. Ni wale mapacha ambao walikuwa wameungana ambao waliweza kufariki na kuzikwa siku ya Jumatano. Habari nyingine katika upande wa michezo nasema Simba mguu mmoja kwenda Simba mguu mmoja kwa Everton. Na habari nyingine nasema Lugola akifunga kiwanda cha kuchinja punda Shinyanga. Ni kutokana na uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo. Kasesela Msigwa wazozana kisa msiba wa Maria na Consolata. Na habari nyingine nasema ndugu wasambaza ujumbe wa pasipoti ya Afrika kwa bodaboda. Ni gazeti Mwananchi ambalo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo